Kuanzia miaka ya 94 mpaka muda huu, ingawaje ametibiwa hospitalini, lakini imeshindikana. Alipoanza kuumwa alipata kwanza ajali ya gari akiwa anapeleka msiba huko Mbeya. Wakati wanaenda ndio akapata hiyo ajali. Ilikuwa sio nzuri kwake, maana iliharibu sikio moja likawa halifanyi kazi. Akaendelea kuteseka hivyo mpaka sasa. Huyu dada yangu sikio hilo la tangu 94 linamsumbua sana, linatoa usaha. Ikianza kutoa usaha unatoka mdomoni na puani. Kwa kipindi kirefu hicho ameanza na kupata matatizo mengi ya mwili, mara kujaa miguu, mara mgongo, mwisho ameishia hatembei. Nimekuja naye leo na yeye amependa kuja ili aje ashuhudie.
Piga makofi kwa Yesu Kristo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Miguu yake ilivyoanza kuvimba, alikuwa anashindwa kutembea, mpaka leo hivi hatembei. Hata mkimshika huku na huku anatetemeka, hawezi kutembea. Kinachomsaidia ni stuli ya nyumbani kwake, anainama chini alafu ndio anakwenda na stuli hatua kwa hatua, inamsaidia mpaka kwenda bafuni, kwenda kuoga kwa jinsi hiyo. Na tatizo alilonalo sana sana ni mgongo na kiuno, hainuki, anainama tu, hakuna kuinuka maisha yote haya. Mtu ambaye aliniambia kwamba kuna nabii kule Mikocheni anaitwa Mahela, ni muumini wa hapa, na huyo binti anaitwa Naomi. Sijui naweza kumwita akaja huyo Naomi,
Naomi. Okay. Okay, hayupo.
labda atakuwa ametoka. Tulikuja naye
Naomi. All right. Tuendelee bibi.
ndio akanielezea kwamba mimi mama alikuwa anaumwa kule Malawi, nikaenda kwa mtumishi wa Mungu anayeitwa Nabii Mahela, nikapewa maji na stika, nikatuma tu mtu, yeye hakwenda kule. Anasema nilituma mtu ili ampelekee mama vitu hivyo. Kufika kule wakambandika mara anapoumwa, na akaendelea kunywa yale maji, maji matakatifu. Baada ya hapo, huyu Naomi akapiga simu kwa mamake, mama unaendeleaje? Akamwambia kwamba mimi nimepona, saizi niko shambani nalima. Huyu msichana alishangaa sana, na kutoka hapo ni muumini wa hapa mpaka hivi leo. Na kutokana na alivyoniambia hiyo story ya mamake, mimi nikasema mimi nina imani kwa Mungu, naomba uchukue hii hela kaniletee maji na hiyo stika. Na dadangu anasumbuka sana, hatembei, ameteseka, amejaa miguu inang'aa kweli. Akaja kununua hapa maji na hiyo stika.
Nikatoka nyumbani kwangu nikaenda kwa Kisinza, nikamweleza kwamba hii stika ina uwezo wa Mungu pamoja na haya maji. Basi ikabidi tuombe, tukaomba wote wawili ili Mungu aweze kutusaidia. Baada ya kuomba, mimi nikambandika sehemu ya mguu, basi nikamfungulia maji nikampa anywe. Nikaondoka zangu mimi nikaenda nyumbani, mimi nakaa Upanga. Baada ya siku 4 mimi nilienda ili nijue kulikoni. Nikamkuta dada yangu, ile miguu ambayo ilikuwa na ng'ara kabisa, ilikuwa na ng'ara sana sehemu ya hapo chini imejaa, yaani imepungua.
Piga makofi kwa Yesu Kristo. Piga makofi kwa Yesu Kristo. Haleluya.
Na dadangu Paulina alifurahi sana, akasema njoo uone. Nilipoenda tu akasema unaona maajabu ya Mungu. Sikuamini yani. Nilifurahi sana sana, nikaanza kuomba kwa Mungu kwa furaha na kumshukuru.
Piga makofi kwa Yesu Kristo.
Sasa huyu mtoto nikasema dadangu amepata afueni ya miguu, lakini sasa inakuwaje? Nitamwonaje mtumishi wa Mungu huyu? Akasema inabidi uende ukamuone kanisani. Ndio maana nimekuja hivi leo ili niweze kushuhudia.
Haleluya. Haleluya.
Namshukuru sana Mungu, namshukuru. Yaani mimi niliona ni kitu cha ajabu.
Amen. Piga makofi kwa Yesu Kristo. Amen. Haleluya. Amen. Sasa anasema maji yamemsaidia, si amefika, umekuja naye? Mgonjwa umekuja naye?
Nimekuja naye yuko pale.
Na toka tumempa maji bado usaha unatoka.
Hapo
Niambie chochote tu kinachotokea. Niambie usaha bado unatoka.
sijamuuliza kama bado unatoka.
Hebu pelekee maiki tuuze, usaha unatoka. Haleluya. Bwana asifiwe. Ulize kama usaha bado unatoka.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unatoka mdomoni na
Mpaka leo.
unatoka
Leo
hivi sasa, unatokeza utasa kuja
sasa hivi unao.
sasa hivi hamna.
Kwa mara mwisho uliona lini?
Yoga inakuja nasema nakuoni kama bado
Kwa mara mwisho uliona lini?